Kazi mliotupa ni mkataba wa miaka 5. Maneno maneno msizide vijiweni. Kuna watu wana ajenda zao. Wengine waligombea na Rhobi John, wanaona anachapa kazi, wangetamani akwame ili umwambie umeshindwa. Tunawaambia washindwe na walegee. Rhobi John kazi inaendelea na wana upendo wa kupita, kwa sababu kazi inafanyika. Ngoja niwaambie, ukishachagua kiongozi kazi yake ni kusaidia kuleta maendeleo. Hakuna diwani utakayempata wala mbunge atakayekuja hapa wala rais utakayempata ambaye ataleta ugali nyumbani kwako. Yupo? Kuna mtu ataleta matumizi nyumbani kwako? Eti huna nguo akuvalishe? Ukitaka mke wako au mume wako apendeze, chapa kazi. Sisi tutafanya mambo ya jumla: elimu, maji, barabara, shule, afya na huduma za kijamii. Hapa wenyewe mnajua mradi wa maji haukuwepo, leo upo. Siku nilikuja naambia wananchi walipiga simu, mheshimiwa mbunge, tangu mwaka 88 barabara ya Kuigorie haijawahi kulima imelimu mnapita hapa. Walikuwepo hapo miaka 5. Unajua wanasema za kuambia changanya na za kwako, si ndio? Lazima upime. Rhobi John ana miaka 2.5. Tunaelekea miaka 3. Ulinganishe mtu amekaa hapa miaka 5. Alifanya nini? Na leo akija kusema atafanya nini? Maana watu si wale wale. Si wale wale. Si wale wale, si mnawajua? Ni wale wale. Tulishawapima, tukaachana nao, acha tusonge mbele, kazi iendelee.
Ili watoto wetu wa kike wasome na sisi Kiole tuone kama tunaweza kubahatisha hata waziri kutoka hapa mtoto wa kike. Au sivyo ndugu zangu? Ndugu zangu, mimi Kiole ni mwenyeji. Niliwahi kuja pale Kewamamba, nikaweka pale mradi, nikachimba kweli kweli na watu wa Kewamamba, na washukuru sana kwa ushirikiano mlionipa. Nawapenda sana watu wa Kiole kwa sababu nyie ni watu wakarimu sana, ni watu wangwana, ni watu ambao mnapenda maendeleo. Ndugu zangu, kazi ya Chama cha Mapinduzi ni moja, kuisimamia serikali. Na leo nilikuwa naikagua. Nimeikagua kwa muda wa siku ngapi? Siku 5. Nilipita pale Nkerege nikakuta kuna shule kama hii. Nikawaagiza shule hii mhakikishe yanabeba wanafunzi pale pale, wakajikomiti kwamba watashughulika na shule iweze kufunguliwa. Sawa ndugu zangu? Maana wanafunzi wako shule nyingine na walimu wapo, kwa hiyo pale wameshatangulia, wako mbali sana. Sasa na Nyagisya tena nakuja hapa nakuta madarasa 5, choo mmekamilisha. Kinachotakiwa ni kuwapa wananchi moyo kuhakikisha kwamba shule hii inafunguliwa. Sasa ningekuja na wale wataalamu wa serikali, maana nilikuwa na serikali yote, ningewaagiza hapa siku ya leo. Sasa mimi niwape pole kwamba kuna pesa ziliibiwa Kiole. Haki ya Mungu. Nilisema serikali mrudishe hela za Kiole haraka sana, na watu wangekosa kazi. Ningeanza kufyagia diwani, mbunge, serikali yote mpaka pesa za Kiole zirudi. Au sio ndugu zangu? Waliposikia mikiki yangu, pesa walirudisha haraka sana hata kabla sijaja. Nikawaambia kwenye ziara yangu ya kukagua utekelezaji wa ilani, pesa za Kiole za Nyagisya ziwe zimesharudi mahala pake, na zimesharudi. Na ushukuru sana kwa kupiga kelele, maana msingepaza sauti kwamba pesa zenu zimepotea, tusingeweza kujua na kuiagiza serikali ishughulike haraka hizo pesa zirudi. Wana Kiole na Wananyagisya nawapongeza sana, na kwa hadhara hii ambayo mmefika hapa, mimi nawashukuru sana.
Leo tulikuwa kwenye ziara ya kukagua miradi iliyotekelezwa na serikali, na tumepita tumeona miradi mikubwa ambayo imetekelezwa na hela kutoka serikali kuu. Tumekagua mashule, barabara, Wakati tunaingia kwenye nafasi ya ubunge tulikuwa na zahanati moja, lakini leo tuna zahanati zaidi ya 6 ambazo ziko katika harakati ya kumaliziwa na zingine zimeanza kufanya kazi. Tulikuwa tuna kituo kimoja, lakini sasa tunaelekea kuwa na vituo viwili vya afya. Barabara zilikuwa hazipitiki, lakini sasa kila mtaa unapitika na watu wanapita kila sehemu. CCM oye! Lakini vile vile ukiangalia katika upande wa afya, mambo yanafanyika. Miundombinu ya barabara, mambo yanafanyika. Hii yote ni juhudi za mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpige makofi. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Anafanya kazi hafanyi? Wangapi anasema anafanya kazi iliyotukuka? Ndugu zangu, wakati nakuja hapa, kwa sababu wakati nachunga kumahereka toka itere barabara ya Renge huko. Sasa wakati wamesema tunaenda Nyagisia, nilikuwa nawaza hii gari langu leo litachubuka. Lakini nimeshangaa ndugu zangu, nimekuja kama lami, gari ilikuwa inateleza. Waitara oye! Waitara oye! Lakini kikubwa zaidi, barabara zinapita zinapita zinapita. Kwa kweli Waitara anachapa kazi. Lakini pia ukiangalia hapa tuliposimama
sasa, jamani, ila mimi nawapa pole sana wananchi wa Nyagisia, nawapa pole sana, na mheshimiwa diwani nampa pole sana.
Asante, lakini leo
kipindi ambacho hela imechukuliwa kwenye account, ilipochukuliwa alinipigia simu analia.
Kweli kabisa.
Akasema mwenyekiti wa halmashauri tumeibiwa hela. Nikamwambia hujaibiwa hela, tulia. Hii ni serikali itafuata utaratibu na hela zitarudi. Na kweli hela zimerudi. Ila sasa waliokuwa wanamchanganya, ninawaambia wananchi wa Kiole, msisikilize watu wa Chadema. Watu wa Chadema ni watu wanaopenda kuchafua, na ndio walikuwa wanamchafua mheshimiwa kwamba ameiba hela, sio wananchi ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na nawaambia Kiole, mumwamini Robi. Na Robi tuko naye ndani ya kamati ya fedha, ni mjumbe. Yeye ndiye tunasaidiana kujadili hela za wilaya nzima. Tuko watu 12 tukiwa na mbunge. Kwa hivyo na yeye nilimwamini, nikajua kwamba ni mtetezi, nikamweka sehemu hiyo.
Natumia nafasi hii kuwapongeza sana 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 sana. Nimesikia kwa namna ambavyo mmeungana hapa kwa njia ya rika. Na mimi niombe mimi mwaka sabana star saro saiga yane ne ngichange ndalo ngichange kidogo munyale ije kubeka lazima ndore mwenye kusema. Mheshimiwa Grace, mwenyekiti mwenzangu, tumekuja na mbunge na lazima sisi ni mapacha wilaya moja ya Tarime, na ndio maana waliposema wanakuja kwenye mkutano wakasema wacha tuwa company wamreviti neza liwangu ansa kosa igera neza li awe gasi asira CCM oye! Kweli wachagua Mheshimiwa Waitara, Mheshimiwa diwani, hamkufanya kosa. Hamkufanya kosa. Hawa watu wanachapa kazi kwa ushirikiano, na wakati tunakuja njiani Mheshimiwa Kiresha alikuwa ananiambia aisee, huyu diwani wa Kiole ananisumbua kwenye baraza, yaani akisimama tu Kiole, akisimama tu Kiole, akisimama tu Kiole, na ni mwanamke. Pesa zingine anasema basi bana. Nataka niwaambie hamkukosea. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana, kuwapongeza. Na mimi niendelee kukuomba Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tarime Vijijini, endelea kumsikiliza huyu ndiye mama nadhani pekee yake naye diwani wa kata. Msaidie, na hawa wanaume na wanawake wote waliomchagua hawakukosea. Na ndio maana vitu vinakuja hapa. Na ndio maana mliomba mpeo muda, na sasa wanatekeleza na wanaendelea kutekeleza. Mama Samia anaitambua Kiole kwa sababu yupo diwani wa hapa. Anaitambua jimbo kwa sababu mbunge yuko hapa. CCM